Sio tu kuona vitu, kuna experience ambayo inatengenezwa around. Ndio maana ukiona majiji makubwa ambayo yamefanikiwa kwenye maeneo kama utalii, tunazungumzia Paris, tunazungumzia Dubai, sawa? Ni maeneo ambayo hawana tu vitu vizuri, ila vitu vyote vimetengenezewa experience ya kuvizunguka. Ndio maana ukiona picha za watu wamepiga wanaenda Dubai, sawa, unamwona mtu si kuna mgahawa unaelea angani, unafunga mkanda, unakula msosi wako. Yani kuna vitu fulani, kuna matukio ambayo yanatengenezwa ili kutengeneza experience. Kwa hiyo kwa mfano kitu kama mechi ya Simba na Yanga sio kitu common. Nyie ni watu wa michezo, mtanisahihisha kama nitakosea, mnajua zaidi. Hizi dabi hazipatikani kwenye kila nchi zenye ukubwa wa Simba na Yanga na msisimko huo.
Uko sahihi, uko sahihi.
Yani Soweto Derby.
Asante.
Asante, huko ndo nilipokuwa naelekea.
Kaizer Chiefs na Orlando.
Na Orlando.
Na utakapofika unapaswa kununua jezi, yani kama ya Kaizer ama Orlando. Utalipia na ticket, utaenda uwanjani kutazama mechi. Kwa hiyo kwetu sisi pia, kwa mfano Simba na Yanga inabidi iwe kwenye package. Yani brand South Africa, maana yake mzungu anavyokuwa Marekani au wapi, anavyo search, anaona content zote zilizomo mle ndani. Mwisho wa siku ataenda beyond sasa kuzitazama Kaizer Chiefs na Orlando. Ndo hapo unapotengeneza sports tourism. Bahati mbaya hapa kwetu hiyo package hatujaitengeneza. Mtu anakuja Serengeti, Ngorongoro, anaondoka. Lakini anaweza aka experience kitu kwenye dabi ya Kariakoo ikawa sehemu ya maisha yake. Ndio kitu ambacho hapa hakijafanyika na sasa akizungumzia.
Kabisa. Kwa hiyo ndo hivyo, mi nadhani ni challenge nzuri hata kwetu. Kiukweli ni naomba ku declare interest. Yaani nime mind.
Umemind.
Kumind kuzuri nilipoona Messi kavaa Visit Rwanda. Ay, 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 ay. Yaani wivu umenishika. Naomba kuwa mkweli kama Mtanzania. Yaani umenishika kwa sababu naamini kwamba sisi tuna vitu vingi zaidi ya Rwanda. Sawa. Lakini wenzetu wametutangulia. Yaani kabisa nilivyoiona ile na niona kwenye post yako Dauda alikuwa ameipost Instagram. Yaani nili mind kwamba yaani sisi tuko wapi, kwa sababu impact ya ile wenzetu wameiona. Na wakati kama kuna mtu amefuatilia wakati Rais Paul Kagame ana initiate hii kitu ya kutangaza na hizi timu kubwa kama Arsenal na PSG, palikuwa pia na resistance Rwanda kwamba bwana, kwa nchi yetu jinsi ilivyo, haya mapesa mengi ambayo tunayatoa, billions of money kwenda yani ni nini, lakini baada ya muda, trust me, umeiona impact.
Watu walikuwa wanazuia zuia kidogo, wanapinga.
Sasa hivi Rwanda kuona sokwe tu wale una book, hauendi tu una book siku kadhaa kabla, na pesa yake unaolipa sio ya kitoto, sio dola 1000 mia ngapi, sio elfu ngapi, unajua Kwa sababu ni kitu ambacho wamekiona, wamekitazama.
Na leo unazungumzia ligi ya Afrika ya NBA inafanyika Rwanda. Ndio.
Umeona?
Leo ni asubuhi nilikuwa na unajua hii picha alinitumia mshikaji mmoja yuko Rwanda. Alinitumia hii picha ya Visit Rwanda na Messi. Nikamwambia you guys are very smart. Yaani umeelewa?
Inabidi wakubali.
Akanambia ni ofisi ya, yani in charge wa ofisi ya business development ya nchi anayedili na kusili mikataba mikubwa kwa ajili ya kuibrand nchi yao.
Yes.
Ndio alifanya hiyo kazi kubwa.
Okay.
Nikataka kujua ni kiasi gani serikali ya Rwanda imewekeza kwenye nani. Akaniambia ni dola milioni 30.
Okay.
Kwa miaka mitatu.
Dola milioni 30 unazungumzia kama bilioni 70 ya Kitanzania.
Bilioni 70, Lakini sasa ile impact yake inayokuja ni kubwa.
Yes.
Akaniambia tena PSG, si ndio? PSG wanaanza kufungua Football Academy kusini katika province ya Huye. Kwa hiyo unaona hivi vitu jinsi vinavyoingiliana, Ukifunguka kuna vitu vingine vinafunguka.
Na kwenye hiyo issue ya Rwanda, PSG wameweka kama dola milioni 30 na significant impact ya Arsenal na PSG 2024 Rwanda ataingiza dola milioni 800. Outcome yake dola milioni 800. Na kuanzia mwaka jana baada ya 2019 Rwanda anawekeza kwa Arsenal akaanza kupata ongezeko la 5% ya watalii kutokea Uingereza. Na alivyo sign deal na PSG, maana ni kwamba walivyo compile kwa pamoja, yani Arsenal analipa, PSG analipwa euro milioni 12 kwa mwaka, Arsenal dola 34 milioni. Ukiwachanganya wote, ye impact ndio hiyo dola milioni 800. Na kwenye issue ya Visit Rwanda, Siza amezungumza, ishai kutokea pia kwa Chad. Chad watakawekeze kwenye klabu ya Metz. Challenge ilikuwa kubwa sana, wakadondoka, walifeli kabisa, hawakuweza kufanikisha.
Sasa kwa Wanyarwanda impact ya moja kwa moja, sasa unaona Messi amevaa Visit Rwanda. Sasa explorers, expeditors wataanza kutazama sasa hii Rwanda ina kitu gani?
Kuna nini Rwanda?
Ndo hapo sasa ambapo tunasema kama ilikuwa 5% tu kwa Arsenal, vipi baada ya impact ya Messi na PSG?
Na kuna mtu mmoja kwa mfano kukumbushia, kuna watu wengine waliona mbali. Unajua sisi kwa mfano kama hapa Tanzania, strategically jiji kama Arusha ni jiji ambalo lilikuwa yani ni jiji ambalo lilikuwa kama ni kitovu cha hizi nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa maana ya of course kwa sababu ya mazingira yake jinsi ilivyokaa na hata kwenye eneo, ndio maana hata mikutano mikubwa ulikuwa unaona mingi ya kimataifa ilikuwa inafanyika Rwanda, inafanyika Arusha.
Arusha.
Lakini kuna watu waliona mbali, walitahadharisha, bwana, hii move hii ya Rwanda hii inayofanyika hii hasa Kigali, huyu ukichanganya hayo kujitangaza nini na nini, kuna uwezekano bwana huyu jamaa ataiumiza Arusha in the near future. Kwa sababu ndo kitu anachojaribu kufanya. Unaona ma NBA yanakwenda pale, uwekezaji uko Arsenal, PSG na vitu ambavyo wanafanya, kwa mfano wamejenga nani kubwa sana ya conference nani.
Conference.
Tumeona Messi wakati akiaga alimwaga chozi. Ni kitu gani kimemliza? Anaipenda sana Barcelona au hajaridhishwa na kuondoka kwake?
Nafikiri kuna mimi kwa kifupi tu Messi anajua kabisa amekuwa Messi kwa sababu ya Barcelona imechangia kwa 100% kuwa pale alipo. Kwa hiyo ile moment ya kuondoka inamkumbusha mambo mengi mema ambayo klabu imemfanyia.
Amekulia pale.
Amekulia pale. Kwa hiyo nafikiri ni appreciation na yani wewe jiweke kwenye nafasi yake.
Okay.
Unaondoka eneo kama lile, ni mazingira ya kufanya uondoke, lakini kwa maana ya moyo, mapenzi, bado ana mapenzi na pale. Kwa hiyo anakumbuka mengi mema ambayo klabu imemfanyia mpaka kumfanya kuwa vile alivyokuwa.
Kwa kikubwa ni kuona kwamba anaondoka sehemu ambayo ni kwa wakati mwingine nafahamiana na huyu, nikienda kantini atakujua nani, nikienda dressing room nakutana naye. Kwa hiyo anaondoka katika familia moja aliyoizoea, anakwenda kwenye familia nyingine, na ukizingatia pale alikuja toka akiwa mdogo kabisa.
Kwenda kwenye aliyoizoea. Yeah.
Kwa hivyo vinawezekana vile. Mimi nilikuwa najiuliza, huyu hajaridhishwa, kwa nini anaondoka? Unajua wakati mwingine unaweza kuwa mtoto unamtoa sehemu moja unampeleka shule, mtoto hataki hata kung'ang'ana nyumbani kwa sababu anaona anapokwenda kule hajapaelewa, labda sehemu hatarishi.
Anataka kukomaa. Na mimi nadhani kama Shafi alivyosema, hata mimi nimeiona zaidi kwamba alikuwa loyal kutokana na namna ambavyo club imeshiriki kwenye kumtengeneza.
Anataka kukomaa.
Ni miaka 21 Shafi, Miaka 21 ni kipindi kirefu.
Yeah.
Na manake career yake yote ameitengeneza akiwa pale. So katika mazingira ya kawaida lazima kuwe na kiwango cha appreciation, ile kushukuru, yani kinakuwa ni kikubwa.
Okay.
Kiacha mambo mengine ya kibiashara, eh?
Na ndo maana nafikiri ni nadra sana kwa lile tukio kwanza, lilo tukio lenyewe. Kwa sababu mara nyingi unaona tu si rumors, rumors, mara baadaye unamuona mchizi anatambulishwa akashika jezi
Yuko mbele.
Kasema
au yuko sema anafanya medical kashasepa.
huyo.
Sefa.
Lakini huyu kaandaliwa event maalum na wachezaji wenzake na wakurugenzi wa bodi, wafanyakazi, wachezaji wa zamani. Yani ile familia ya Barcelona kwa ajili ya kuaga. Yani inaonyesha ni jinsi gani yeye ni zaidi ya Barcelona. Wana slogan yao wanasema football Barcelona is more than a club. Si ndio? Na yeye Messi is more than just a football player. Umeelewa, kwa Barcelona. Ndio maana ile tukio likafanya. Ni nadra sana kuliona lile tukio. Cristiano kama mara ngapi?
Mwanafamilia.
Kwa pale pale Barcelona kuna watu wamebwaga chungu nzima wanaondoka. Okay, turudi sasa kuondoka kwake kwenda PSG. Tunatazama ndani na nje ya uwanja. Inawezekana watu wengi wakaona Messi anakwenda, mbona umri ushakwenda, anakwenda huku atafanya nini, itakuwaje? Hebu tuitazame kibiashara zaidi. Inakuwa imesimama wapi na tija haswa iko upande gani?
Labda sasa mimi nampa kidogo hints baada ya transfer yake jana, si ndio? Akaunti ya PSG ya Instagram imepata wafuasi wapya milioni 20
Ndani ya muda gani?
ndani ya masaa nafikiri
Baada tu ya kuhusishwa naye.
Tukio la kuhusishwa tu kwamba Messi PSG.
Messi na PSG kwamba kuna possibility ya kuhamia huko.
Ilikuwa na followers milioni 19. Lakini ndani ya hiki kipindi baada Messi kuhusishwa Imepata followers zaidi ya followers iliyokuwa nao karibia muda wote kutoka walipoifungua.
Bana. Milioni 20.
Milioni 20.
Sio mchezo.
Umeelewa? Na jana wali baada ya kufanya ule mchakato sasa wa